Ni mwenyeji wa hapa hapa Njombe Chaugingi. Nilipata ulemavu kutoka na msongo wa mawazo tu, na mama na ndio kimbilio langu kupitia hawa maafisa waliopo. Lakini mimi naomba niseme neno moja tu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa msaada mnaotunusi Mgina. Ni mwenyeji wa hapa hapa Njombe Chaugingi. Nilipata ulemavu kutoka na msongo wa mawazo tu katika shughuli za hapa na pale, na baada ya kuwa nimeshafeli kabisa, siwezi kufanya lolote, nilianza kukopa mkopo NMB. Nilitengeneza kikundi changu cha watu watatu, wenzangu walikuwa wote walemavu, kwa hiyo tukawa tunakopa shilingi 400,000. Lakini sasa wenzangu walikuwa wanaweza kutoka mahali kwenda mahali. Sasa mimi nilikopa ule mkopo kwa dhamana ya nyumba yangu mimi ambayo nayo nilinunua kwa kutumia, hatukuwa na kadi la hati, lakini tulikuwa tunawekea risiti za kawaida ya maandikiano. Kwa mara ya mwisho wenzangu walinikimbia, wakaniacha na deni la shilingi 100,000. Nililipa kwa taabu mwaka 2007. Kalipa kwa taabu nikamaliza. Baada ya hapo kweli nilikuwa nahangaika na vimkopo vidogo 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 vidogo, nikaona na feli sana. Hakuna cha maana nilichokifanya, nilikuwa nafanya biashara ya mkaa katika barabara ya kwenda magereza pale chini. Kwa mara ya mwisho nikaweka mtu akaenda kupakia mkaa Utalingolo, akarudi, kumbe amehama kijiwe. Mimi nikijua kwamba mwenzangu mkaa ameweka kijiweni, nikimpigia simu, nimerudi, nimerudi. Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba kumbe leo mkaa hakuweka kwenye kijiwe. Kwa hiyo akatoroka akaweka mkaa kwenye kijiwe kingine, akauza, akaenda na fedha. Nikajikuta sina kitu tena. Kwa hiyo niliishi kwa kubahatisha tu. Baadaye ulipokuja mkopo wa halmashauri mwaka 2016, 16 ile nadhani, nikaanza kufuatilia. Baadaye nikaja nikapata mkopo mwaka 2022. Nilipata mkopo wa shilingi milioni 4. Ule mkopo nilikopa kwa sababu ya kuendesha biashara za usafirishaji, yani guta. Nikaja nikanunua guta iliyotumika ya mtu, nikaikomboa ile, nimekwenda nayo mpaka mwaka jana ikawa imechoka. Nikaamua kuiuza kama skrepa mwaka 2022 mwishoni kwa mkopo wa asilimia 2 nilipewa ule. Lakini kwa kuwa ndio nilikuwa najaribu, nilijitahidi kurejesha kwa uaminifu mpaka nikamaliza. Nikawa nimeomba mkopo mwingine wa shilingi milioni 12 ili ninunue guta nyingine na bajaji iliyotumika. Kwa bahati mbaya ule mkopo haukutoka. Basi nikakaa kusubiri tu, tumekaa miaka miwili hatukupata na mkopo. Lakini tulikuwa nakusubiri, lakini shughuli zangu za kilimo ziliendelea kama kawaida, lakini usafirishaji ulikuwa hamna. Lakini nimeishi maisha magumu kidogo katikati hapa. Maisha yalikuwa magumu sana, lakini nikawa nakopa kwa wafanyabiashara, nikawa nakopa kwa ndugu zangu hao wa Ndime, kampuni ya Ndime inauza mafuta, wananiazimisha hela kidogo, nafanyia kazi bila riba na warudishia. Hivyo hivyo. Kikubwa ni uaminifu. Kufanya uaminifu, fedha watu wanakusaidia sana. Kwa baada hapo nikawa nimeomba mkopo mwingine. Kwa sasa nimepata mkopo mzuri. Japo niliomba mkubwa zaidi, lakini kiasi nilichokipata nashukuru. Nimepata mkopo wa shilingi milioni 15. Nimenunua guta kwa gharama ya milioni 8. Bado milioni kadhaa imebaki kama milioni 7. Hii sasa itanisaidia kukamilisha vitu vilivyobaki kama bima na gharama za uhamishaji wa umiliki na vitu vingine. Lakini pia najikita kwenye shamba kwa sababu kazi ya shamba ni nzuri. Wakati mwingine marejesho ya usafirishaji yanapopungua, unapovuna mavuno yale huwa una boost mkopo na unalipwa vizuri zaidi. Na unaweza kufanya vizuri kwa uaminifu zaidi kwa sababu kilimo unapovuna tu unauza unapata pesa nyingi. Mkopo ya halmashauri kwa kweli ilinisaidia kwa sababu nakumbuka kale ka mkopo ni mkopo mwa mwisho, ni mkopo wa mwisho. Nilifanikiwa kupata kipande kimoja cha ardhi.
Ule mkopo ulikuwa mdogo, lakini tulipambana kwa tabu tabu hivyo hivyo, lakini tulienda tunakusanya huku tunapata huku. Nilipata kipande cha ardhi. Kile kipande cha ardhi tulitarajia kwenye ufahamu wetu sisi, kama tutapata mkopo mwingine tupate nyumba ya kujenga, yani tupate nyumba ya kujenga wenyewe, tujenge wenyewe nyumba ya kuishi ambayo pengine itakuwa nyumba ya biashara. Kwa sababu kipande ka ardhi kale, kwa mkopo huu tunapanga yani kwamba kama tutakwenda vizuri basi tuweke hata vyumba viwili vitatu. Tutakuwa tunafanya vivi, tukipata mkopo tunaweka vyumba viwili vitatu, kwa sababu ardhi kipande tumeshapata. Tutajenga kabanda hivyo vyumba viwili vitatu, na mwingine hivyo tutakuwa tunaongeza hivi, kama Mungu atatujalia, moja kuendelea kuwepo, lakini pia kuendelea kuwepo mkopo kama wataenda kutusaidia na kutufikiria. Naipenda serikali yangu kwa sababu utawala wao ni mzuri, lakini wito wangu mmoja mkubwa ni kwamba tunaomba waendelee kutusaidia. Kama hivi maafisa wanakuja, unajua rais yuko huku hajui, hanifahamu mimi Magnus niko wapi, lakini wanaonisaidia ni hawa wanaomsaidia rais. Kama maafisa hawa wanakuja wananisaidia, mimi wanachukulia kama ni watu wanaonijali sana sana kupita maelezo ya ni moyo wao kama wao kwamba Magnus yuko wapi, tumpe nini, tumsaidie nini, kwa kulingana na taratibu na sheria zetu za nchi au katiba yetu au namna gani, mimi sijui sana, lakini ninavyoelewa mimi wito wangu kwa serikali waendelee kutusaidia, yaani waendelee kutusaidia. Hatuna jeuri. Mimi hapa sina baba, sina mama, sina kaka wala dada. Yaani hapa mimi maisha yangu mimi kwa jambo lolote ni marafiki na mke wangu. Sasa serikali imeshafanyika kwangu kama baba na mama. Serikali kwangu imeshakuwa kama baba na mama, na ndio kimbilio langu kupitia hawa maafisa waliopo. Ni watu wema, ni watu wema, ni watu wema kwa kweli. Kuna wakati mwingine watu wanalaumu, oh, wanatuchelewesha mikopo. Hapana, tuko wengi. Mimi naamini tuko wengi sana, kwa sababu utasikia mpaka Lugenge wamekwenda. Sasa hawa watu mimi sielewi, watu wakati mwingine wanatamani kufikia watu nawapa nini? Lakini mimi naomba niseme neno moja tu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa msaada mnaotufanyia.
Mimi naitwa Malaki Magnus Mgina. Mimi kwa sasa ndo nitakuwa dereva mwenyewe na naishi Mji Mwema, lakini huyu ni baba yangu Magnus Mgina. Alafu pia itatusaidia katika maisha yetu kwa mfano kama mambo ya mahindi shambani, vyote vitatusaidia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mzee wangu mimi pia naye ni kidogo wewe umemuona. Lakini kwa mkopo huu nashukuru. Sisi tunaahidi mambo mazuri, tuendelee kufanya kazi. Kama mimi ni kijana bado na nguvu, kwa hiyo nitafanya kazi, nitapambana.